Plantamedia.
Nje Kiba, si tumeshamaliza?
Shamaliza.
Nje tushamaliza, kwa hiyo mpira ushachezwa, bado tu pale ndani.
Mpira ushachezwa.
Na mwaka jana nafahamu kabisa kwamba alikuomba
Kuna figisu figisu zilikuja kwa sababu gani?
Tena.
Waliingia watu mpaka wanajeshi kutoka nje, rafiki yangu, nashangaa wengine timu nzima imetoka, wameingia watu wengine. Yaani nguvu mpya.
shaone na uzuri pia
Naye hebu ngoja kwanza.
Kupambana ndugu yangu.
ilibidi tusiongee ili tuwaache washinde kwanza.
Ai.
Tuache.
Jamani, tunaona Man City, si Barcelona, kikosi kipana ndo kinaleta ushindi, si ndio?
Tuache hayo tuache.
Kwa mimi ni kama Guardiola.
Lakini hesabu pia zinakuwa zina limit. Huwezi kutoa timu nzima eti mambo gani?
Leta, weka kikosi kipana.
Manara anaongea na mganga pale, naona anataka kuongea na
Ai.
anauliza vipi huko. Tunashukuru sana kwa mazungumzo ambayo tutaongea kwa nguvu.
Njoo sogea huku. Njoo sogea.
Haya, sawa, tutaongea kwa nguvu, panchi ipo hapo.
Haya, tuongea kwa nguvu. Haya.
Ya, tunashukuru sana kwa mlichokizungumza na kitu ambacho labda huenda wengi wa Watanzania ambacho hawafahamu kuhusu ndugu zetu hawa, na mimi ni mnyapiaji mzuri tu, kwa miaka mingi nilikuwa nikifuatilia na kusikia na kunyapia nyapia, kuchimba chimba kuhusiana na maisha ya ndugu zetu hawa mastaa.
2000, 5,000 na 20,000.
Na kadiri nilivyokuwa nikifuatilia, alivyosema Alikiba kwamba mtu mwema hukutana na mtu mwema, ni kweli kabisa, kwa sababu jamani, kama hamfahamu ni kwamba stori zenu zinafanana. Mna kwa muda mrefu mmekuwa mkitoa zile mkisaidia katika jamii zenu mtaani kule maeneo ule, ukipita kule utasikia bwana Alikiba kampa mtu bodaboda, Alikiba kajenga msikiti, utasikia Samatta kajenga msikiti. Yaani kuna sadaka nyingi ndugu zetu wanafanya. Lakini sasa kilichokuwa kinaniumiza mimi na wambea wenzetu huko kwamba watu mbona hawasemi? Kwa nini hawasemi? Tulikuwa tunataka tunajiuliza hivyo, kwa nini hawasemi? Ni kwa sababu tulikuwa tunaona ni story hii watu wakifahamu ina uwezo mkubwa wa kuinspire watu wengine na wenyewe kufanya kama vile wao wanavyofanya. So baada ya kusikia mwaka jana kuna Samakiba Foundation nifuate, na mwaka huu pia nikasema sasa hii ni nzuri kwa sababu hawa ni masuperstar, ni rahisi sana kuinspire watu wengine mtaani. Sasa sisi wenye viwazifa vyetu vidogo vidogo na sisi kuweza kusaidia huku na huku huku na huku. Unajua wao ni kioo cha jamii, si ndio? Kwa hiyo na watu kuiga ni kitu cha haraka mno. Kwa hiyo kupitia game hii ya Nifuate ni kitu kikubwa sana, na ndio maana wakaiita Nifuate, kwamba tuige kwa ajili ya tusaidiane jamii kuinuana mdogo mdogo na tutafika. So kuhusiana na hilo swadakta, kitiki cha blue tumeshakipiga, na kuhusiana na mechi ambayo itafanyika tarehe 2 Jumapili hii hapa hapa uwanja wa Taifa, nilimwona Samatta akishuka na alipoingia kutoka Ulaya pale airport alipoenda kupokelewa alikuwa amevaa ile shuka la Kimasai. Nikasema sasa shuka hili inabidi aje nalo kujiziba na pia baada ya kupigwa goli 7-0 na timu Kiba. Listi iko vizuri, iko bien, umeona wachezaji kimazoezi physically wako bien, umeona. Kwa hiyo tunasikilizia tu kuja kukamilisha tu ushindi pale pale uwanjani, ila huku nje Kiba si tumeshamaliza?
Shamaliza.
Nje tushamaliza, kwa hiyo mpira ushachezwa, bado tu pale ndani.
Mpira ushachezwa.
Na mwaka jana nafahamu kabisa kwamba alikuomba
Kuna figisu figisu zilikuja kwa sababu gani?
Tena.
Waliingia watu mpaka wanajeshi kutoka nje, rafiki yangu, nashangaa wengine timu nzima imetoka, wameingia watu wengine. Yaani nguvu mpya.
shaone na uzuri pia
Naye hebu ngoja kwanza.
Kupambana ndugu yangu.
ilibidi tusiongee ili tuwaache washinde kwanza.
Ai.
Tuache.
Jamani, tunaona Man City, si Barcelona, kikosi kipana ndo kinaleta ushindi, si ndio?
Tuache hayo tuache.
Kwa mimi ni kama Guardiola.
Lakini hesabu pia zinakuwa zina limit. Huwezi kutoa timu nzima eti mambo gani?
Leta, weka kikosi kipana.
Manara anaongea na mganga pale, naona anataka kuongea na
Ai.
anauliza vipi huko.